Michuano ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa soka barani Afrika, lakini pia nchini Tanzania, ni michuano mipya ya African Football League almaarufu kwa jina la Super League ambayo inaanza kutimua vumbi mnamo tarehe 20 siku ya Ijumaa mwezi huu, ambapo klabu ya Simba inakutana na klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri katika hatua ya robo fainali. Hivyo michuano hiyo mipya itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na ndiyo mchezo wa kwanza utafunguliwa hapo. Hivyo basi, kutokana na Al Ahly kuweza kukutana na Simba, mambo mapya yameweza kuibuka katika kikosi chao, huku kocha mkuu wa klabu hiyo akiweza kuwazuia baadhi ya wachezaji wasiende kutumikia timu zao za taifa kisa mchezo huo wa African Football League almaarufu kwa jina la Super League dhidi ya Simba. Twende tukaweze kuwaangaza wachezaji ambao kocha wa klabu ya Al Ahly amewakataza wasiende kutumikia timu zao za taifa. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kocha wa National Al Ahly anayefahamika kwa jina la Marcel Koller ameweza kupiga marufuku mchezaji wake hatari kweli kweli, kiungo mkabaji Dieng asiende katika timu yake ya taifa ya Mali kwa kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki. Hakuishia hapo, baada ya Dieng kuweza kupigwa marufuku hiyo, amekuja kupigwa marufuku mchezaji wa South Africa, hapa namzungumzia winga hatari kweli kweli na machachari Percy Tau, na yeye ameweza kuzuiwa asiende kuitumikia timu yake ya taifa ya Afrika ya Kusini. Hivyo kocha wa klabu ya Al Ahly ameweza kuwazuia wachezaji hawa wawili muhimu kuelekea mchezo dhidi ya Simba mnamo tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 12 kamili za jioni ndio mchezo huo utapigwa. Hakika Simba imeweza kuzua balaa kweli kweli, wachezaji wamekatazwa kwenda katika timu zao mbalimbali za taifa. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, Simba anaweza kuwafunga Al Ahly ama la?